Wala takunanna minal khasirin. Tumekufunulia ilaika wa ila alladhina min qablika, ewe Mtume Muhammad, tumekufunulia na kukuletea wahi wewe na waliokuwa kabla yako. La in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yahbatanna amaluk, amali yako yote itakuwa ni yenye kupomoka, ni yenye kuanguka. Wala takunanna minal khasirin, kisha utakuwa ni katika watu ambao kwamba ni wenye kukhasirika. Mwenyezi Mungu akasema tena, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, lau watakuwa ni wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la habita ma anhum ma kanu ya'malun. Ndugu zangu katika imani, yale mambo ambayo kwamba waliokuwa wameyafanya baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, yale mambo yao yote yatakuwa ni yenye kupomoka, ambayo kwamba ni mambo ya kheri. Na sharti la pili, tumejua sharti la kwanza ni ikhlas, umtakasie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usujudu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiende kusujudia makaburi wala aulia wala salihin, usiende kuchinja kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usitake msaada kwa asiyeweza kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaenda kwa maiti ambao kwamba wale ni watu wanaotarajia dua kwetu sisi, wale ni watu ambao kwamba wanatarajia maombi kwetu sisi. Kwa hivyo ikhlas ni sharti ya kwanza katika ibada unapofanya, ayuhal muslim. Na mambo haya nakariri kusema ndugu zangu, tusiwe ni wenye kuwachukua sisi peke yetu, tuwafikishie mama zetu, maokhti zetu, banati zetu, naam, wake zetu kule majumbani, tuwe ni wenye kuwapatia nasaha kama hizi na vitu kama hivi, wawe ni wenye kujua, hata kama ni kimukhtasar, kiufupi kabisa. Ashartu thani an takuna muwafaqatan lisunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, fala yakunu fiha ibtida'un wa ihdathun liqawlihi sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, ay mardudun alayhi. Asema sharti la pili, an takuna muwafaqatan lisunnati rasulillah, unayoifanya ibada yako uifanye ni ibada ambayo kwamba inaafikiana na maamrisho na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama ni jambo ambalo kwamba hajalifanya Mtume, na ndio Mtume akatuambia man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Na katika hadithi nyingine, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Kwa hivyo mwenye kufanya amali yoyote laysa alayhi amruna, haijatoka kwetu sisi wala si katika maamrisho yetu, fahuwa raddun, atakuwa ni mwenye kurejeshewa, ay ghairu maqbul, hai ni wenye kukubaliwa amali kama hiyo. Na tutakumbuka katika kisa kile cha Said ibn al-Musayyib kama sijakosea, alipomuona yule bwana ambaye kwamba anaiswali zaidi ya rakaa mbili katika kabla ya swala alfajiri.